Tukiendeleza lile jambo kubwa la kutangaza, kuelimisha na kuweka wazi fursa ambazo zitapatikana katika mradi huu wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani Tanga ambako ni Tanzania. Tumekuwa tuna vikao vya namna hii mara kwa mara na tunavyozidi kwenda mbele tunazidi kushusha uelewa na tafsiri ya fursa hizi kutoka kwenye fursa za kitaifa kuja kwenye fursa za mikoa. Sasa tutatoka kwenye fursa za kimkoa twende kwenye wilaya, tushuke ikiwezekana mpaka kwenye kata na vijiji. Na mojawapo ya jambo ambalo jana wakati tunahitimisha vikao vya ndani Mheshimiwa Waziri alilielekeza, amewaelekeza wenzetu wa TPDC kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa kutengeneza profile ya kila mkoa ili kuona ni kwa kiasi gani bomba litaleta impact na litahusika na litashiriki katika uletaji na ubadilishaji wa maisha ya watu kwenye mkoa husika, kwenye eneo husika.
Lengo ambalo tulikuwa tumeongea na waziri wa nishati ni kwamba at least hata ukiona yale michoro yote ile ambayo mnaiona kwenye presentations ile tunazungumzia, kwa maana hapa tukifika ndani ya miaka 3 hapa tena sio kama hivi tulivyo.
Limetunzwa vizuri na lipo kwenye mipango ya TPA lilikuwa limeshatunzwa. Kwa hiyo ni hazina kubwa Tanzania tunayo ambayo tunaweza tukaendelea kuwekeza miradi mbalimbali. Lakini jambo la pili ambalo ndio limetuleta hasa ni la fursa. Kwa upande wa pale mkoa wangu Singida, mkoa huu unapita kwenye wilaya tatu, kwenda kuendelea kuwahamasisha wananchi waanze kujiandaa. Sio wasubiri mradi waanze ndio waanze kupiga maneno, hapana, waanze kujiandaa sasa hivi. Na ndio maana sasa hivi unakuta kwenye mkakati wa serikali ni wa kujenga vyuo vya ufundi kwenye kila wilaya. Sisi pale tunajenga Ikungi. Kwa vijana waanze kupata mafunzo ya plumbing, mafunzo ya ujenzi, mafunzo ya umeme, mafunzo ya welding, ili mradi unapokuwa anaanza tayari una sifa zako.
Hili litatumika kujenga kituo kikubwa ambacho kitakuwa na miundombinu mbalimbali, lakini kubwa kabisa kutakuwa na miundombinu ya aina tatu. Tutakuwa na matenki makubwa manne kwenye eneo hili ambayo yatatumika kupokelea mafuta yanayotoka Uganda, na matenki hayo yatakuwa na ukubwa wa kutunza kiasi cha mafuta mapipa milioni 2. Lakini vile vile tutakuwa na kituo cha uendeshaji chenye mifumo ya usimamizi, ulinzi, lakini na kuangalia bomba lote kurudi mpaka Uganda.